Naitwa Jonas Emmanuel Urio, natoka mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto. Mimi ndiye mbunifu wa teknolojia hii ambayo inaitwa Free Hand Water Tap, ambayo niliibuni mwaka 2018 na nikafanya taratibu zote za kufanya usajili. Nilifika Wizara ya Viwanda tarehe 27 Septemba mwaka 2018, nikapewa barua, nikaenda nayo COSTECH. COSTECH wakatazama teknolojia yangu, wakaipitisha, wakanipa barua, nikaipeleka BRELA kwa ajili ya hatua zinazofuata za usajili. Pia BRELA tayari nilishaandika andiko, nikalituma BRELA, japo bado mpaka sasa hivi sijakabidhiwa dokumenti zangu, sijajua sababu ni nini. Lakini juzi nimeona Mheshimiwa DC wa Kisarawe akimtangaza kijana mmoja kwamba ubunifu huu ni wa kwake. Lakini ukweli ni kwamba yule bwana amebuni 2020, mimi nilibuni mwaka 2018. Na lengo la ubunifu wangu ilikuwa ni kwa ajili ya migahawa, stendi na sehemu zenye mikusanyiko ya watu, ambao niliona ni changamoto, watu wanashika zile koki mpaka zinakuwa zimechafuka kabisa. Nikapata wazo kwamba kama mtu atakuja akiwa na mikono michafu, pengine kipindi cha kipindupindu au homa za matumbo, alafu akashika koki, akanawa, kisha akaondoka, mtu wa pili atakapokuja atashika ile koki, ataacha ule uchafu pale kwenye ile koki, alafu ata mwingine naye atakuja atachukua pale. Kwa hiyo ueneaji wa maradhi utakuwa ni mkubwa zaidi ya ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu haiwezekani ushike koki unawe, ukisha nawa ushike tena koki ufunge maji, ule uchafu wote ulikuwa umebaki kwenye koki unaondoka nao, kama ni kwa ajili ya kula au kwa mambo mengine, lakini utakuwa bakteria unaondoka nao. Ndio maana nilipata hili wazo la kutengeneza huu mfumo, na ni mfumo ambao sikuiga kwa Mtanzania yoyote tangu kipindi hicho na hatua zote ambazo nimezifanya mpaka sasa. Shukuru Mheshimiwa Waziri wa Viwanda amenipokea vizuri, na kuna ushauri pia amenipa kuhusu kuongeza ubunifu zaidi kwa ajili ya sehemu ya kuwekea sabuni. Pia namshukuru Naibu Waziri wa Viwanda, naye pia ameona teknolojia yangu na ameikubali na amenipongeza kwa kazi niliyoifanya. Na pia sasa nitaenda kuboresha sehemu kidogo ambayo wamenipa ule ushauri. Mimi napatikana Kiteto, namba zangu za simu ni 0787 198 222, 198 222. Lakini pia tuna mpango wa kufungua ofisi nyingine Dodoma kwa ajili ya wale wakazi wa Dodoma ambao watakuwa wanahitaji huduma hii, itapatikana kwa bei nafuu kabisa. Asante.
Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wizara nitumie nafasi hii kupongeza kwa ubunifu huu ambao umetoa mchango kwa nchi tunavyopambana na janga la corona, na kupitia kwako kwa Watanzania sasa, uzingatiaji wa kanuni za afya hautakiwi uishie wakati wa hii kipindi cha corona.
Nashukuru sana. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Kwa hiyo
Yaani ina maana inabidi sasa haya ndo yawe maisha yetu ya kila siku.
sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo uvumbuzi huu si tu kwamba tunahitaji kuutumia wakati wa tunapambana na corona, hata maisha ya mbele ya safari.
Ndio. Sawa kabisa.
Watanzania inabidi tuzingatie kanuni za afya. Kama walivyosema, sio corona tu, tukizingatia kanuni za afya hizi hata kipindupindu tutaepukana nacho.
Ndio.
Maana magonjwa haya yanasambaa kwa kugusa kitu ambacho yule ambaye ni mgonjwa amekigusa. Kwa hiyo kwa kukanyaga hivi nanawa bila kugusa nani mahali popote. Kwa hiyo ni uvumbuzi mkubwa sana, tunakupongeza.